Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Hivi eti mbona kama vile zile show off za Nnaika na Jux zimepungua hivi sasa hivi? Eti jamani, umeona mwenyewe. Anyways, is not the point. Point ya msingi ni kwamba kama huja subscribe YouTube channel ya SamMisago, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, neno jekundu. Naenda pale kabonyeza, pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele. Naenda pia kagusa kwa ajili ya kuweka notification on. Baada ya Jux kuachana na Vanessa Mdee na baada ya Vanessa Mdee kuthibitisha kuachana kwao, Vanessa Mdee alisema kwamba tumeachana lakini in good way. Tunaongea vizuri, we are good friends. Lakini cha kushangaza sasa hivi siku zinavyozidi kwenda hali imekuwa inabadilika, na hiyo imeongezeka zaidi baada ya Jux kumleta mpenzi wake Nnaika Bongo. Kama unavyojua tena wabongo wehe wamemjaza mtoto watu wakaanza kujichetua, mara yakaanza madongo ya chini chini, mara kushindana shape, basi tafrani. Sasa ishi kubwa ni kwamba sasa hivi Vanessa Mdee na Jux inavyosemekana, lakini hawaongei tena na hakuna mawasiliano, na hii limeanza kwenye mtandao wa Instagram baada ya Vanessa Mdee kumunfollow rafiki mpenzi kabisa wa Jux CYRILL Kamikaze kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna kale kamsemo kanasemaga kwamba rafiki wa mpenzi wako huyo ndio ambaye anajua mko wangapi, na rafiki wa mpenzi wako unaweza kukuta anakuita semeji semeji, lakini yeye ndio ambaye anajua masemeji wako wangapi. So Vanessa Mdee amemunfollow CYRILL Kamikaze, na hii imezidi kuthibitisha zaidi kwamba kuna chuki ambayo inapandikizwa hapa katikati. Ila mambo haya bwana. Mimi ni mkusano kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, mwenye alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.